Nenda kakae basi. Njoo binti. Mrembo, njoo. Unaniogopa? Unaona mam, unaona mimoto.
Sogea, sogea hapo, sogea hapo, sogea karibu.
Mbona niogopa?
Miye lweti.
Mwenye sore sokata.
Sogea. Anasumbuliwa na nini? Eh? Anasumbuliwa na nini? Ah, sogea.
Mwenye.
Basi. Mama yake ni nani?
Mamake naye ni bubu, yupo huko kijijini, ila ni bubu.
Mtu mwenye ufahamu pale ni nani? Na maana itabidi wewe ndio msimamia, kwa sababu nikimwombea majini lazima yatoke.
Shangazi yake.
Lakini kama akiendelea maisha ya kigangaganga lazima yarudi. Kwa hiyo wewe ile jukumu iko mikononi mwako. Umeelewa mwanangu? Hakikisha unamsimamia ile magangaganga ifutike kabisa. Nashangaa niogopa, nilikuwa najua huku na pepo mwachie mtoto. Jini ondoka. Jini ondoka bwana. Pisha pisha.
Luwe kik imul.
Uwe sharibu, uwe jini kimulete, uwe jini kafara, uwe jini mzimu, mapigo ya moto kwa jina la Yesu Kristo. Popote nguvu zako zilipo zinaungua moto. Angalia mwanangu. Nini mama?
Nasikia hivi na hivi ni mgonjwa wa moyo kutoka hapa mpaka Unga.
Pole. Ni mgonjwa wa moyo. Pole. Na pressure maana yake sasa pressure.
Na kibaji,
Pressure.
Pressure.
alafu vituo vya
Mizimu. Hebu mwache. Mwache. Pepo. Pigwa chote moto. Pepo. Unanipiga mimi wewe. Nakuuliza. Una amri ya kunipiga mimi wewe? Una amri ya kunipiga? Pigwa chote moto. Mapigo moto. Haya, mgongo ardhini. Nakaa wapi? Ah, huna mtoto. Ah, okay. So nauliza hivyo. Sio nawaombea hapo. Hujawahi kupata mtoto.
Ndio zimeshatoka mara mbili.
Niwaambie, una muda gani unasali? Miaka mingapi unasali?
Na miaka 2 kusali hiyo kanisa langu la Fungu la Afrika.
Sawa, lakini tunamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
Namwamini.
lakini maisha yako hayakuwa mazuri. Nikisema hayakuwa mazuri, manake tutajifunza kesho habari ya imani. Sawa, ukichanganya tu umeharibu. Hata kama nikiomba, ukiendelea kuchanganya kuna kupokea, lakini usipochanganya mtoto anabeba. Sogea. Kwa hiyo hujawahi kupata mtoto hata mmoja. Kwa hiyo umekunywa dawa sana na huko unasali. Sasa hiyo ndio Yesu anataka au fundisho la mzimu kwa heri. Yesu akukemee pepo mzimu. Yesu akikemea kuzimu kunyamaza kimya, sio pepo tu. Baba yako mwenyewe anakimbia. Nina amri ya kukanyaga mashetani wote. Mapigo moto kwa mzimu. Fire kwa mzimu. Simama mama.
Simama juu. Simama. Sasa mama, wewe umekuja hapa kunipiga ngumi mimi na kupeleka polisi leo. Yaani kumbe wewe umetoka kule kuja hapo unipige mangumi. Hamna. Naongea ucheke, nilikuwa pepo sio yeye. Kwanza ameshangaa hii. Yule kijana anaongea nini? Ina maana ilikuwa yamepanda yale mamizimu. Ndio anapambana kupiga, sio wivu. Sio wivu. Pole. Ulikuwa unatesekaje na mama mzimu? Sasa uendelee kuja kusali, umeelewa dada? Tayari ninavyokuombea hapa ndo basi. Lakini kama utatoka huko uendelee na hizi shanga, yanarudi. Hizi ni plastiki tu, sawa na hizo. Hizi za plastiki tunaita elastoma materials. Mimi nakuhubiri habari za Yesu, umeelewa? Ni Mungu. Ninavyokuombea hapa, nataka nikuombee tena. Hakuna cha nini wala nini, hakuna. Yaani ukinisikiliza tu, sio naongea hapo nanitishia, kuna haja gani sasa? Hakuna cha mikono kuumwa wala miguu. Mimi siponyi, ila namjua mponyaji. Ndio maana nikiomba nina uhakika anakuponya. Pepo achia kifua cha mwanamke, achia kifua, mapigo makali ya moto kwa jina la Yesu Kristo, mapigo makali ya moto ya Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Paralyze, achia kifua chake, achia kifua, achia kifua mzimu, kwa heri, achia kifua chake. Nasema toka, toka roho chafu, toka roho chafu, nasema ondoka, piga moto kwa mzima, piga moto kwa mzima, paralyze roho chafu, fire away. I command you devil, come out. I command you devil. Chumba giza, vunjika roho chafu. Chumba giza, vunjika roho chafu. Kwa heri. Come out devil. Come out. Come out chumba giza. Toweka macho mwanamke. Awe huru. Awe huru. Mizimu ondoka. Ondoka mizimu. Paralyze ni moto wa Kristo. Mapigo moto kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Thank you Lord. Kae kwenye laini, kuomba rehema. Umeelewa? Mtoto nakutakasa kwa damu ya Yesu. Hila za kuzimu na zivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Huyo ndiye aliyekuumba. Na damu ya Yesu inavunja muunganiko wote wa kuzimu na nafsi yako. Damu ya Yesu inavunja muunganiko wote wa mtoto Elia na kuzimu. Na damu ya Yesu inajaa kwenye moyo wa mtoto. Kwa jina la Yesu Kristo nabadilisha moyo wako na mwelekea Kristo Yesu na kutumbukiza kwenye kisima cha damu ya Yesu. Kuanzia sasa, wakati wa mchana utatembea, Roho Mungu amekufunika kama nguzo ya wingu, na wakati wa usiku utatembea, Roho Mtakatifu amekufunika kama nguzo ya moto. Kwa jina la Yesu Kristo, hakuna uchawi wala uganga katika Israeli. In Jesus name. Kwa hiyo chafu, achia ufahamu wa mwanangu. I command you devil, paralyze kimoto kwa jina la Yesu Kristo. Mapigo ya moto mzima, catch fire everywhere. Achia ubongo wa mtoto, pepo tabia, mapigo makali moto. You devil of character, pepo tabia chafu, mapigo moto. Unaona hilo, unavaa sketi kuna Roho Mtakatifu. Wewe hata kama una mhubiri una pepo. Haleluya, sketi ya Mungu. Acha ushamba basi na wewe. Unaonaje mimi nikija na kaptura ya Mungu? Haleluya, niko na kaptura ya Mungu. Haleluya. Ni mchungaji, ni machungwa.
Uelewi.
Kuna watu wanafundisha watu kwamba Mungu haangalii mavazi. Hamjakutana nao?
Hamjakutana nao kwamba Mungu haangalii? Anayesema hivyo mwambie atembee uchi kama Mungu haangalii mavazi.
Amina.
Hata maneno hamna kuongea. Haleluya. Mungu haangalii mavazi. Mwambie mchungaji, sasa kama Mungu haangalii mavazi, kwa nini tunakuja kanisani tumevaa? Hebu anzia wewe uje uchi ile Jumapili inayokuja. Uhubiri ukiwa uchi hapo, si haangalii mavazi. Njoo tu uchi. Sidangaika na mahubiri ya kuzimu bwana. Ndio asili ya mavazi ni Mungu mwenyewe. Baada ya kuwa tumetenda kosa, unaona mwanadamu akashona nini? Majani. Majani ni mepesi, lakini Mungu alipokuja akashona nini baba? Ngozi. Akashona nini? Manake nguo nzito ndo za watakatifu. Naelewa rafiki yangu? Mchungaji kazi yetu. Shida gani rafiki yangu? Kipa tayari ufanye kitu. Wekeza kwa Mungu. Umeelewa? Sikiliza. Wewe unafanya mzaha na Mungu. Uko unasali wapi? Unafanya mzaha. Nikisema mzaha, ina maana unaenda kama desturi. Unaelewana? Wewe. Sasa Mungu hadhihakiwi. Uwe serious. Tumeelewana? Napokuombea hapa kila kitu kinabadilika. Kuna mabinti huwa wanakimbia. Unakuja na madawa yako ya kuvuta wanaume, ukimsogea tu nakwambia wewe una madawa ya kuvuta wanaume. Akitoka harudi. Anaenda kutafuta choroo sehemu nyingine. Pepo lemtesa mwanangu kweli? Nasema na pepo. I speak to you devil. Mwachie binti. Mwachie mwanamke huyu. Iwe ni laana ili ateseke. Vunjika kwa damu ya Yesu. Laana yoyote ya kuzimu juu ya binti. Laana ya chuma ulete. Kwa damu ya Yesu. Vunjika, mwachie binti. Chama chake. Mwachie mwanamke. Pepo yakamata maisha ya mwanamke chake. Maisha. Chochote ulichoiba kinarudi. Chochote ulichoiba kinarudi. Nyota ya umiliki popote ulipoificha, kwa jina la Yesu Kristo inakuja. Inakuja. Mapigo moto. Mapigo moto waliokamata. Mapigo moto waliokamata. Fire away. Na anayetumia nyota afilisike. Come into poverty. Kwa jina la Yesu Kristo. Mwanamke leo utajua Yesu ni Mungu. Funguka! Mapigo moto ya Kristo. Kila kambi inaungua moto. Kila kambi inawaka moto ili kufunga. Kila kambi inawaka moto. Mapigo moto ya Kristo. Na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwanamke umebarikiwa kuanzia leo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka! Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea! Kwa damu ya Yesu. Funguka! Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea! Kila mjumbe wa giza, paralyze kwenye moto. Kila malaika shetani, paralyze kwenye moto. Kila mjumbe wa giza, paralyze kwenye moto. Mapigo ya moto wa Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Utaona maajabu. Sio kulia tu, kufa. Kufa kabisa. Mwa ngapi? Mwa ngapi majini? Mwa ngapi nakuuliza? Eh? Mwa majini wangapi? Nakuuliza mwa majini wangapi?
Sio kulia tu. Simama juu kwanza. Chini simama. Simama juu. Nasemaje chini? Simama kwa miguu yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Simama juu. Simama juu. Simama chini. Simama. Hii ni amri. Nataka usimame. Nataka usimame. Wewe nataka mulie. Simama. Hata kufa kufa kabisa. Natesa watoto. Umewazaa wewe. Simama juu. Simama juu shetani. Simama juu ibilisi. Nataka kusimama. Mapigo ya moto mwili mzima. Mapigo makali ya moto. Mapigo ya moto. Yanakuijia kwa jina lake Yesu Kristo. Fire everywhere. Mateso. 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 Mateso makali ya moto. Mateso makali ya moto. Mateso makali ya moto. Mateso. Mateso ya moto. Mateso ya moto. Kwa jina la Yesu Kristo. Kamata moto. Kamata moto. Kamata moto. Kamata moto ibilisi. Fire! Kwa jina la Yesu Kristo. Simama. Wewe umekuja kulala kanisani. Wewe. Umegeuza kanisani kwa kitanda tena. Tazama. Kuna unalala kanisani tena. Eh? Wewe. Kuna unalala tena. Mungu akubariki. Imetoka hilo shetani. Hii nguo sio nzuri. Tazama tu matiti. Ina maana hilo ndio lilikuwa linamtumikisha. Yaani lisingelitoka. Yaani hawezi kufurahia asipofuatafuata na vijana. Kwa anapofuatafuatwa ndo